Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 3 2018, ni kusomea kurasa za magazeti ya udaku hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza ni gazeti la Risasi Jumamosi. Risasi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maji yenye sumu yazua balaa, mwanafunzi aathirika vibaya, mwenyekiti ataja wengine 10. Basi kujua ni wapi huko kwenye maji ambayo ya kisima kwenye maji ambayo yenye sumu ambako yamezua balaa ni wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Risasi Jumamosi. Na habari nyingine nasema Lugi atupiwa jini la mkumba binti yake. Oh. Habari nyingine nasema sababu za Riyama Ali kunenepeana. Huyu ni mwigizaji wa filamu za kibongo au bongo movie Riyama Ali, naelezea sababu zake za kunenepeana shavu dodo. Haya, habari nyingine katika gazeti nasema baada ya kupata nafuu Wastara alamba shavu Sweden. Wastara alamba shavu Sweden. Kiachana ukurasa huo wa mbele, ukurasa wa nyuma unapambwa na habari kubwa inayosema ushoga wake na Wema. Anti atoa povu unafiki, anti atoa povu unafiki wake kwa Zari. Anti atoa povu kwa unafiki wake kwa Zari. Ukurasa wa mambo ya watu wazima tu upo ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Skendo ya kutoa mimba 8. Tunda afunguka. Haya ilikuwa ni mahojiano maalum katika gazeti hili la Risasi katika kuhusiana na skendo ya Tunda kutoa mimba 8. Mwenyewe afunguka ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Agusia msururu wake na wanaume. Amtema Diamond sasa amwanika wa kuzaa naye. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Do, sasa umechomoa mimba 8. Wategemea kuzaa kweli? Haya, itakuwa bahati yako. Gazeti jingine ni gazeti la Sani likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Hot News, lo, Jokate aifuta tattoo ya Alikiba kiunoni. Jokate aifuta tattoo ya Alikiba kiunoni. Na habari nyingine nasema lo, Shilole abeba mimba kabla ya ndoa ya Uchebe. Lo, Shilole abeba mimba kabla ya ndoa ya Uchebe. Haya ni mambo ya udaku hayo. Habari nyingine nasema makubwa, mtoto abanwa na mti kimiujiza. Ni ule habari ambayo iliweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha mtoto akiwa amebanwa na mti na aliingiaje haieleweki. Habari nyingine nasema du, Ambalozi ampiga chini mpenzi wake. Na habari nyingine nasema serikali yaruhusu dawa za nguvu za kiume. Limekuwa janga la nchi, nguvu za kiume. Kila gazeti unalofungua la udaku matangazo ya nguvu za kiume, ya dawa za nguvu za kiume, ikionyesha kwamba tatizo hilo ni kubwa sana katika nchi yetu. Basi gazeti la Sani hili linapambwa na habari kubwa inasema kijana auawa kwa kukatwa katwa viungo. Ni wapi, sehemu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Sani uweze kufahamu kwa undani. Habari nyingine nasema Lissu abakizwa chuma miguuni. Lissu abakizwa chuma mguuni, madaktari wasema hakuna namna. Habari nyingine nasema Maalim afanya miujiza kwa wanawake. Na habari nyingine nasema Jokate aifuta tattoo ya Alikiba kiunoni, habari tushakusomea katika ukurasa wa mbele. Basi gazeti hili la Sani ndio linahitimisha habari za udaku katika magazeti hapa nyumbani Tanzania, habari za udaku hizi katika magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kila wakati tutakuwa tunakuletea habari mbalimbali zinazojiri katika mitandao ya kijamii, michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku asubuhi. Usisite kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana na Jumamosi njema.